Karibu tena mtazamaji kwenye jukwaa la KTN katika sehemu ya suala nyeti, leo tukiwa tunaangazia magonjwa ya mitindo ya maisha. Moja kwa moja na kupeleka kwenye kiwambo ambacho tumekuletea utafiti kuhusiana na haya magonjwa, baadhi tu kabla ya kumleta daktari. Na ugonjwa wa kwanza ni uzito kupita kiasi ambao unasababisha shinikizo la damu, shida za kupumua, matatizo ya moyo na vile vile kisukari. Je, magonjwa haya yanakujaje kwenye uzito kupita kiasi? Daktari atakuwa anachambua hilo. Ugonjwa wa pili ni kisukari aina ya pili. Aina ya pili huwa inaletwa wakati mtu akishakuwa labda kwa ajili ya mlo mbaya ama uzito kupita kiasi. Alafu vile vile kuna maradhi ya moyo ambayo huletwa na uzito kupita kiasi, mlo mbaya, sonono, mafadhaiko kwa kimombo stress. Alafu kuna kiharusi, ukipenda stroke kwa Kiingereza, ni ukosefu wa hewa kwenye akili ambao pia husababishwa na shinikizo la damu kutoshughulikiwa vyema ama mapema iwezekanavyo. Haraka upesi, ugonjwa wa mwisho katika orodha yangu ni ugonjwa wa ini, kimombo liver cirrhosis, ambao unaletwa na unywaji wa pombe kupindukia. Haya yana maana gani? Daktari yupo, sina haja ya kuandika na mate na hali kalamu ipo. Kabla kwenda kwa daktari, Wakenya tofauti tofauti hutumia vyakula mbalimbali na wana sababu zao. Wengine wana maazimio yao, wengine wana sababu kwa nini wanafanya hivyo. Hebu tusikize barabarani, mashinani, mijini na vijijini wanasemaje kuhusiana na hayo.
Mimi hupenda sana viazi kama chakula changu kwa sababu Molo tunakuza viazi kwa wingi. So anytime I'm outside my home, ni lazima nile chips kwa sababu it's a fast food and it's fresh and you can easily access it, okay? Yeah, and sometimes I take fruits.
I like the hamburgers because it's sweet, the sauce, everything in it. I take it because it's just so awesome.
Naleta familia yangu, watoto wangu, wananiambia, "Mom, tunataka kwenda kukula shawarma na chips."
I enjoy fast foods. I have like thrice in a week, and my best is chicken cream.
I like chips and chicken, and sometimes I do pizza. When I'm hungry, sometimes I just go for it because it's the best for lunch.
Penda kula nyama ya saa 6, saa ya chakula ya mchana ikiwa hapa town.
Unajua wakati tunakula vitu ambayo inakuwa deep fried, mafuta inakuwa mingi, cholesterol inakuwa mingi.
Mara nyingi ukila nyama ni vizuri ufanye mazoezi, unatembea mguu, usipitie bodaboda ama uende upitie gari, tumbo inakuanza kuwa kubwa.
Nyama ya kuku pia sikuli sana, sababu kuku mingi hapa town ni ile ya kisungu ambaye imepatiwa dawa alafu ikue haraka haraka.
Mtazamaji, hisia, misimamo na vile vile kukiri, manake wamombo wanaita confession, wana confess wenyewe kwa nini wanapenda vibanzi ama chips ukipenda. Daktari, karibu sana.
Asante.
Mtazamaji, ni Daktari Jerry Williams Okello wa Medigold, tuko naye hapa, atakuwa anachanganua zaidi. Wakenya wengi najua hata mimi pia nimekuwa katika hilo kundi kufikiria kwamba magonjwa ya mitindo sana sana lazima yaambatane na vyakula, labda kula sukari nyingi, chumvi nyingi, kula vibanzi. Hebu tuelezee na tufafanulie yanaanzia wapi kuishia wapi haya magonjwa?
Asante sana Lofty Matambo kwa kunikaribisha hapa leo niweze kuelezea kidogo tu juu ya haya magonjwa.
Naam.
Sana sana mtindo ni tunaongea juu ya mtindo wa kimaisha. Ile lifestyle yenye watu wanapenda venye watu wamezoea kuishi.
Naam.
Tuko na magonjwa ambazo zinakuja na haya na hii mitindo. Apart from hii mambo ya chakula, tuko na mitindo zingine za maisha ya kimaisha kama vile kazini, venye watu mazoea ya ulevi, tuko na mazoea ya tuseme ukuwe na partners wengi kwa kimaisha. Haya yote ni mitindo ya hizo zote ni lifestyle ya.
Kimaisha, uzinifu na zanaa kwa naam.
So kuna apart from leo tunataka kuangazia sana juu ya chakula na ile mitindo magonjwa ambayo yanaletwa na hizi mazoea ya
Ama mazoea mengine.
Kwa mfano kazini pia kuna watu vile unavyokaa, labda unavyotumia kompyuta ama kiti chako kutoka asubuhi mpaka jioni.
Hiyo pia unajua ni lifestyle ambayo sasa inakuletea, kwa kimombo tunasema inakupredispose to certain, inakuweka wazi kupokea yale magonjwa.
Predispose. Kama inakuweka wazi kupokea yale magonjwa.
So leo tunataka kuangazia sana juu ya vyakula ambayo tutatumia kwa maana ya msimu.
Kwa maana ya huu msimu wa Krismasi labda.
Umeona vile watu pale nje wanaongea juu ya chips, wanaongea juu ya kuku, na these are hizi vyakula fast tunaziita fast foods.
Baga.
Zenye fast foods inamaanisha ni chakula ambayo unaweza ipata virahisi, kwa urahisi.
Kwa urahisi.
So unapata mtu anatoka kazini, lunch time imefika, kitu ya kwanza anaangalia ni nitapata wapi kitu yenye naweza weka kwa tumbo. Na unapata ya haraka haraka, na unapata kwamba hizi chakula ndo ziko cheap, anaweza nunua kwa bei rahisi, kwa hivyo ataikimbilia.
Haraka haraka. Naam.
Kuku, chips, unapata hizi ni chakula zimepikwa na mafuta mingi na ziko na lot of starch.
Naam, naam, naam.
Ukiangalia kwa starch level zao ziko juu sana. So utapata zita predispose, zitakuacha wazi kwa magonjwa kama vile diabetes. Zitakuacha kwa, unapata wengine wanapatwa na obesity. Obesity ni tunasema fatma ya kwa Kiswahili.
Uzito kupita kiasi.
Fatma, uzito kupita kiasi.
Naam.
Na hai ukipata uzito kupita kiasi tena itakuacha wazi kwa magonjwa mengine kama vile moyo wako utakuwa na uzito wa kufanya kazi kwa mwili vizuri.
Naam. Na kule kusukuma damu.
Kila kusukuma damu vizuri itaanza kuizuia kufanya kazi yake.
Naam.
Kwa hivyo utaanza kupata tena zile ugonjwa za moyo. Apart from that tena utaanza ku develop vitu zingine kama pressure kulingana na ile uzito wa kuzuia damu usifike kila mahali.
Naam.
Kwa hivyo heart inajaribu moyo wako unajaribu kupiga kwa kujilazimisha.
Na kujilazimisha kwa nguvu.
So ikijilazimisha hivi unajikuta tena umeanza ku develop vitu kama high blood pressure, na hayo yote yatakuacha ugonjwa mmoja unasukuma kwa nyingine.
Kwa hivyo ugonjwa mmoja unasukuma kwa mwingine.
Na pia utapata kuna wale watu wanapenda wamezoea kukula chumvi mingi, unapata hiyo pia tena itaanza kukuletea mashida kadhaa.
Hapo kwa chumvi daktari, wengine wanasema kwamba, ama kuna baadhi ya madaktari nimesikia wakisema si vizuri kuongeza chumvi mezani, lazima iongezewe jikoni. Hapa kuna ukweli ama ni dhana tu ipo?
Jikoni.
Tatizo liko wapi?
Unapata chumvi ikiongezwa mezani, tunaita kwa kimombo raw salt, eh? Ina chanzo, inaweza ongezea, inaweza kukuacha wazi sana kupata haya magonjwa kama vile high blood pressure kuliko kama venye inaweza kuwa imepikwa.
Naam.
So tunaambia watu wateja wakikuja hospitalini wakuwe wakipika chumvi ndani ya chakula kabla waiweke mezani, si kuiweka mezani.
Si kuweka mezani. Inaletaje ugonjwa kama kisukari na I mean, kisukari naam, kama ulivyosema, ikiwa pale pale mezani?
Unajua sasa the concentration yake inakuwa mingi ndani ya chakula, na apart from that unapata ikiingia ndani ya damu ile concentration bado inazidi, na concentration ikizidi, kuna kitu yenye tulisoma tukiwa hata primary ama high school inaitwa osmosis.
Naam. Naam, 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 naam.
Unapata sasa hiyo maji ya yenye iko ndani ya mwili, ndani ya nyama itajivuta ingie ndani ya mishipa.
Ya hiyo chumvi ndani ya mishipa palipo na ile chumvi.
And then palipo na ile chumvi, kwa sababu inaitaka kudilute ile damu.
Aha.
Alafu sasa pale unapata uko na a lot of volume, uko na fluid volume ndani ya mishipa.
Naam.
So pale hivyo ukikuwa na volume mingi, na tunakumbuka tena tulifunzwa blood pressure is equals to peripheral resistance.
Hapo anchanganya daktari.
Hapo
Lakini endelea, endelea tu.
ni sawa. Sasa unapata pale hivyo ukikuwa na volume mingi, itakuwa na shida, kutakuwa na shida ya kupump hii damu mwili mzima, katika mwili mzima, then uta develop sasa hizi tena high blood pressure in that case.
Naam. Naam. Aha.
Na vile vile pia sukari pia unaweza fanya the same thing.
Ukiweka sukari nyingi pia njia ni hiyo hiyo.
Pia kwa sababu njia ni hiyo, kwa sababu concentration ya sukari itakuwa kwa wingi ndani ya damu. Ikikuwa kwa wingi ndani ya damu, utapata tena hii shida itaanza kukuja tena, dilution, and then sasa hiyo dilution italeta volume ikuwe mingi ya damu, and then volume ikikuwa mingi tena itakuwa na shida ya kuisukuma, na ikisukuma itasukuma kwa nguvu, kwa hivyo tuna develop tena hii pressure.
Mwelekezi wangu pale Maka Nyumba anasema anaelewa sana osmosis, manake biology alikuwa mzuri. Na hapo kwa sukari pengine utuelezee mbali na chumvi kwamba tuiweke kule Jikoni kabla ya kuingia katika mitindo mingine, manake watu wanangoja hapa, manake nasikia hata ukosefu wa kinga mwilini, ukimwi pia unaweza kuwa ni maradhi ya kimtindo wa maisha.
Ndio kabisa.
Tutaangazia hilo. Sukari tuweke namna gani? Labda naletewa chai kama hii yangu hapa.
Oh, watu wengi hupenda kutumia, kila mtu huwa na vijiko kadhaa ya sukari ambao wanaweza tuweka kwa glasi ya chai. Tunaambia watu kama wanatumia sukari waitumie kwa ile ambao wanasikia iko tu sawa, asizidishe.
Naam.
Na kuna ile mtu anaweza sema ati ukitumia sukari mingi inaweza kukuletea hayo magonjwa kama ya sukari, kisukari. Pia hiyo ni ukweli, lakini si ukweli sana. Tunaweza sema kuna shida, kuna kitu ndani yako ambao unaweza sababisha ugonjwa wa sukari, lakini si ile sukari ambayo unaichukua.
Ugonjwa wa sukari si sukari. Kwa hivyo hii sukari kama ulivyoelezea ni rahisi kuleta ugonjwa wa moyo na shinikizo la damu, lakini si kisukari kama ugonjwa wa diabetes.
Okay, inaweza, hakuna kitu ambayo haiwezekani katika masomo ya medicine, eh?
Naam.
Lakini hatuangalii kuwa ati sukari mingi sana ndo sababu kuu.
Ndo sababu kuu.
Sababu kuu inaweza kuwa either wewe mwenyewe mwili yako imekuwa kubwa, pancreas yako imeshindwa kufanya kazi ama umerithi, na kuna ile lifestyle ambayo unaishi kama tukisema kama mwili yako imekuwa kubwa inaweza sababisha hii shida kuliko hata wewe mwenyewe kuweka sukari mingi kwa chai.
Ama umerithi. Kwa chai, naam, naam.
Lakini tunaambia wagonjwa ama wale ambao wamekuja kwa kupata mawaidha, tunawaambia waweze kutumia sukari ile ambao wanasikia iko sawa tu kwa mwili, lakini si sana, wasizidishe.
Mawaidha, naam. Naam.
Hata pia si lazima wapunguze vile. Yeah.
Tulikuwa tunazungumzia pia kuhusu maazimio ya mwaka 2018. Pengine mtu anasema nilikuwa naweka vijiko vinne vikubwa kwa kikombe kimoja, nataka nipunguze. Inawezekanaje mtu afanye hivyo? Pengine ukipunguza mara moja pap kama sigara, maanake sigara pia kuacha si rahisi. Kunaweza kuwa na madhara kwa maana umeshusha kiwango cha sukari ghafla, ama haina tatizo.
Well, sigara si sukari, so kwa hivyo tukiongea kwa sukari haiwezi leta matatizo yoyote, kwa sababu unapata mwili itachukua ile ambayo inahitaji, na kama ulikuwa unatumia excess, si lazima ati ukipunguza itakuletea shida, kwa sababu unapata mwili inahitaji kiwango fulani, na hiyo kiwango ndo mwili itachukua, na ikikuwa excess ndio inakuletea madhara sasa.
Naam. Naam.
Yeah.
Nafikiri sasa tuingie katika hii mitindo mingine mbali na vyakula, manake wengi sana huangalia vyakula. Ulikuwa umeigusia gusia, ni magonjwa yapi pengine ambayo tunaweza kuyaangazia yanayoletwa na mitindo mingine ya maisha mbali na vyakula?
Well, kwa mitindo tunaweza ongea, tuko na mitindo kadhaa, tunaweza iclassify, yeah? Tuko na mtindo wa kazi, unapata kazi inakuweka unaishi kwa mtindo fulani. For instance, unaweza kuwa labda wewe unafanyaga kazi ya ujenzi, na pale kwa ujenzi kuna vumbi, kuna vitu kadhaa ambayo inaweza kudhuru maisha yako.
Naam.
Hizi hapo tuseme kama ni vumbi, utapata itaanza kusumbua kifua na unapata kitu inaitwa COPD.
Aha.
Hiyo ni chronic obstructive airway disease, yeah? Ambao unaanza kudevelop ndani yako, na baada ya muda fulani inaanza kukusumbua, inaanza kupeleka hospitali kila siku, mpaka saa zingine hata mtu anaweza dhani ni kifua kikuu.
Naam, naam.
So ni muhimu sana ukiangalia mambo ya kazi. Tena pia kazi, ukiangalia mazingira yako ya kazi, kuna wale ambao
Kwa hivyo mazingira yako ya kazi uyaangalie, pengine yako na baridi, pengine pia yale mazingira.
baridi, then kuna wale pia unapata wanafanya kazi mingi sana na hawajui hii kitu inawaletea stress.
Aha. Ah.
Unapata leo amefanya kazi ya kuanzia asubuhi mpaka jioni, akitoka kwa hii kazi anaingia kwa ingine, hata nyumbani haonekani.
Naam. Ah.
Na mtu kama huyo anatoka nyumbani hata hafanyi mazoezi yoyote ama chochote, unapata pia hii inaanza kumletea shida fulani ya kulingana na hii stress, of which itakuletea shida ya pressure, pressure na hivyo hata ugonjwa zingine kama za moyo na vitu kama hizo. So tunaambia watu pia waanze wakifanya kazi mingi pia wakumbuke kucheza na pia kufanya vitu kama hizo na exercise, yeah?
Unapumzika. Aha.
Mchezo in that, unajua tukisema juu ya exercise watu wanaona tu ni ile mazoezi ati ni kukimbia. Si lazima ukimbie ndo uweze kurelaxisha brain yako. Una need kufanya vitu kama hata unaweza cheza draft ama card games, zile vitu za changamsha mwili yako, ndiyo kitu kama hiyo.
Games zile na watoto wako na mke wako pale nyumbani.
So that unapata akili yako inatoka kwa kazi inarudi mchezo na unachangamsha mwili for the next day, kwa siku ingine tena.
Aha.
So
Manake pale kazini pengine kulipotea pesa milioni 10 na wewe ndo mhasibu pale, kwa hivyo unaambiwa utafute zilipoteaje. Sasa akili yako yote iko pale kwa mwezi mzima. Kwa hivyo unaitoa kidogo pale.
ni kweli unafaa kuitoa kidogo ndio uweze kuzuia haya magonjwa kama ya pressure na vitu kama hizo. Kuna zile mtindo tena wa kimaisha unapata kama kunywaji pombe. Unapata kuna wale ambao wanakunywa pombe kwa wingi na kupindukia.
Naam.
Sasa unapata hii shida inaweza ukikunywa kila siku hivyo, kuna ile kitu inaitwa ini, ile liver yako inaanza kuharibika polepole na bila wewe kujua una develop kitu inaitwa liver cirrhosis.
Naam. Bila kujua.
Na hii after ukishakawia kwa muda utakuja kujua kama imekuwa umechelewa na liver imeiva, imeharibika, sasa haiwezi fanya kazi yake kama kawaida.
Sasa ile liver imeiva. Naam.
Unaweza kudevelop hizo ma symptoms, then ukienda hospitali unaambiwa wewe sasa hii liver yako hatuwezi aisaidia unless tupate ingine ama kitu kama hiyo.
Naam.
Sasa tunaambia watu pia hata pombe pia unafaa kupunguza. Sana sana kama saa hizi mtindo wa Christmas unapata watu tuko holidays hivi watu wanakunywa pombe kwa wingi, na kuna ule akimaliza hata holiday bado wataendelea tena.
Wanamwaga kumwaga. Naam, naam.
Pombe sana sana pia tena inaweza leta vitu kama kuna hii ugonjwa inaitwa gout. Wakenya tunajua kuna ile nyama choma tunapenda na vitu kama hizo, tunakula a lot of red meat, na ukiichanganya na pombe itakuletea kitu inaitwa gout arthritis. Gout arthritis hii sasa unapata ni ya mifupa, na sana sana inaanza kuleta uchungu kwa mwili. So tukianza ukitembea kwa hiyo the big toe inaanza uchungu, saa zingine inaanza na hapo, lakini inaweza develop iende hata kwingine.
Ukitembea, ukikanyaga.
So hii pia inaweza kukuletea hiyo ugonjwa, na tunaambia watu hata kama unakunywa pombe kunywa kwa kasi, na kiasi, na pia uweze kupunguza nyama, red meat sana sana ukitumia pombe kama hii, na hiyo itaweza kukusaidia.
Kiasi.
Tukiangalia kwa mtindo zingine kama vile tabia, kuna wale wako na tabia kama ya kukuwa na wanawake wengi, wapenzi wengi, unakuwa na wapenzi wengi.
Wapenzi wengi. Naam.
Unajua hii pia ni lifestyle ambayo watu wengine wameiweka kwa maisha yao.
Yaani hawezi kukaa na mmoja.
Hawezi kukaa na mmoja, ako na kama ako na Njeri, ako na Atieno, ako na Mweni, Amina.
Amina.
Sasa unapata hii pia kwa kizungu tunasema kuexpose, inakuacha wazi. Uko wazi kwa ugonjwa za zinaa kama vile kisonono, ukimwi, kaswende, hizo zote uko wazi kwa hiyo.
Kaswende.
So ukipata hii ugonjwa imekuja kwa sababu ya ile lifestyle yako yenye ambayo ulikuwa umeishi, ile mtindo wa maisha.
Lifestyle yako.
So tunaambia watu pia, ukiangalia kama ni kukuja kwa new year, unafaa kurekebisha hiyo so that
Sema kama ulikuwa na watano unapunguza ama unaacha kabisa. Unabaki na watatu ama una
inafaa unawacha kabisa, inafaa unawacha kabisa.
Acha tuchukue pumziko kidogo, tukirudi maazimio yako ya mwaka 2018 si ya chakula tu. Daktari anasema ukiwa na Atieno na Halima unaweza chagua Halima ama Amina, mwingine umwache. Tutachukua pumziko, usiende mbali, tutarudi kuendeleza mjadala huu wa magonjwa ya mitindo na tabia. Usiende mbali.